Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali utafahamu kwamba kuna kesi ambazo zinaendelea pale katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam, ikihusisha viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakikabiliwa na yale mashtaka ya kufanya maandamano, uchochezi na kusababisha pia kifo cha mwanafunzi Aquilina Aquilina. Hiyo ilikuwa ni 2017 maze. Sawa bwana, hiyo ilikuwa ni katika kuhitimisha kampeni zile za uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni. Lakini pia Zitto Zuberi Kabwe naye anakabiliwa na kesi hiyo hiyo hapo hapo Kisutu ya uchochezi. Yeye alisema askari wameua raia na nini, kwa hivyo kuna kesi ambayo inayo ni kesi ambayo inasikilizwa wiki hii. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iko bize kufuatilia kesi za vigogo hawa wa siasa nchini Tanzania. Sasa tarehe 14 Mei, shahidi wa pili upande wa serikali kwenye kesi ya uchochezi inayokabili viongozi wa Chadema ametoa ushahidi wake mahakamani hapo. Jopo la mawakili wa serikali linaongozwa na Faraja Nchimbi Wankyo Simon na Paul Kadushi, huku upande wa utetezi ukiongozwa na Profesa Abdallah Safari, Peter Kibatala na John Malya. Shahidi wa pili ni Shabani Hassan Abdalla, ana umri wa miaka 19, chini ya kiapo ametoa ushahidi wake akiongozwa na Kadushi. Sasa Kadushi anamuuliza swali. Tunaenda na maswali yetu kama kawaida ambavyo umekuwa ni utaratibu wangu mimi kukuletea yale maswali na majibu kutoka kwa shahidi, kutoka kwa wakili pia. Sasa tuanze na wakili, anamuuliza Kadushi. Kadushi huyu ni wakili wa serikali, anamuuliza unaishi wapi? Kinondoni Moscow. Unafanya kazi gani? Kazi ya welding, kuchomea vitanda, mageti, madirisha na vitu vinavyohusiana na chuma. Anaulizwa tena, hii kazi unaifanyia wapi? Eneo la Mkwajuni. Kadushi anamuuliza tena, eneo la Mkwajuni umesema lipo kati ya wapi na wapi? Magomeni, Moroko na Kinondoni. Kadushi anamuuliza umefanya kazi hii tangu lini? Shahidi anasema mwaka 2017 mwishoni hadi sasa. Anaulizwa tena, kabla ya hii kazi ulikuwa wapi? Anasema nasoma. Wapi? Moshi. Shule gani? Msasani Secondary. Alafu ulimaliza lini? 2017. Level gani? Kidato cha 4. Ulipomaliza matokeo yalikuwaje? Nilifaulu kuendelea na kidato cha 5. Nini kilitokea? Nilikosa fedha za kuendelea na masomo. Dadangu aliongea na mama yangu, ndipo nilipo tumiwa nauli nikaja huku Dar kwa dada yangu Mariam. Kadushi anamuuliza tena, ulipofika kwa dada yako Mariam nini kiliendelea? Dada yangu na shemeji walisema nichukue ujuzi, shemeji yangu Haju Ramadhani. Alafu baadaye ilikuwaje? Siku hiyo walinipigia niende Mkwajuni, ambapo alinikutanisha na bosi na alinitambulisha kijana wetu anaanza kazi. Nilianza kupiga rangi kwenye ofisi hiyo ya uchomeleaji. Alafu Kadushi anamuuliza ulipiga rangi vitu gani? Vitanda, mageti na madirisha. Eneo unalofanyia kazi lipo eneo gani? Kushoto kutoka Moroko kwenda Magomeni na kulia ukitokea Magomeni kwenda Moroko, barabara ya Kawawa. Kwa ufupi, makubaliano yapoje? Nalipwa kutokana na maridhiano ya bosi au nje ya kazi mtu binafsi? Anaulizwa tena, unakumbuka nini siku ya tarehe 16 Februari asubuhi? Anasema nilikuwa nyumbani, ilipofika saa 2 nikaingia kazini. Eneo hasa la kazi yako linaitwaje? Meridian Beti. Pale unapofanya kazi panaitwaje? Seba Street Furniture. Unaweza kutueleza ile eneo lipoje? Unaposhuka pembeni ya kituo unakutana na fremu ya kwanza Meridian Beti, ya pili Stationery, inayofuata kuna mama anauza nguo, frame inayofuata ni ya kwetu sisi, inayofuata kuna mdada anauza nguo za Kiislamu. Amefika kazi saa 2, ulifanya nini? Nimefanya kazi ya kusafisha kitanda. Ulifanya kazi hii hadi muda gani? Nimefanya kazi mpaka saa 4. Baadaye ulifika muda wa kuswali. Kuswali saa ngapi? Saa 7. Ulipomaliza kuswali nilirudi kazini. Saa ngapi? Ilikuwa ni saa 7 na dakika 10 na saa 7 na dakika 20 ndiyo nilirudi kazini. Nini kiliendelea baada ya hiyo saa 8? Naomba unielewe vizuri. Haya ni maswali ya kisheria, maswali ya wataalamu wa sheria ndio ambayo yanaulizwa sasa. Kwa hiyo usije ukashangaa, yani maswali yana maana gani? Wao wana maana yao, wana sheria. Kwa hivyo wanashuka naye mpaka mwisho wa siku wanampata kwenye key point. Linalotafutwa hapa ni tukio lililosababisha kifo cha mwanafunzi Aquilina, na ni kesi ambayo inahusu akina Freeman Mbowe na vigogo wengine 8 wa Chadema. Unaona? Twende pamoja. Mashahidi anaulizwa, bosi alikuja? Anajibu alikuja, alichelewa kidogo. Baada ya kufika alituita mafundi wote na kupanga taratibu za kazi. Baada ya hapo wakili anamuuliza, Chukua pesa iliyokuwa majira ya saa 11 na kuendelea saa 12 jioni. Hiyo ilichukua kwa kazi gani? Nilikwenda kununua vifaa. Baada ya kuchukua fedha, nini kiliendelea? Nilichukua fedha nikaenda duka la hardware ya vifaa vya ujenzi. Anasema ulienda kununua vifaa vipi? Nilienda kununua mabomba kwa ajili ya miguu ya kitanda na stiki. Kwenye hiyo hardware anaitwa nani? Mwenye hiyo hardware anaitwa nani? Tunamuita baba mdogo au Baba John. Hiyo stiki kwa ajili ya nini? Bomba kwa ajili ya miguu, flati bati kwa ajili ya chaga na steel kuchomea. Tulikuwa tunafanya mahesabu kabla ya kuchukua hivyo vitu. Na hardware ya Baba John ipo eneo gani? Mkwajuni, pembezoni mwa barabara ya Kawawa. Nilipofika mnaendelea kupiga mahesabu, nini kiliendelea? Kwa mbali nilisikia zogo. Nasema nini kilijiri? Hatukuweza kufuatilia kwa sababu sauti zilikuwa mbali, lakini baadaye sauti zilizidi kupanda juu. Nini kiliendelea? Mimi na Baba John tulisogea pembeni ya barabara, tukaona watu wanaofikia 200 katikati ya barabara. Nini kiliendelea? Wale walikuja kwa mbele wakitokea Moroko kuelekea Magomeni. Wewe binafsi uliona nini? Niliona watu wengi wameshika mawe, marungu na bendera. Walikuwa katika hali gani hawa watu? Walikuwa katika hali ya shari. Unamaanisha nini? Hali ambayo kama wanakwenda kupigana na watu. Nini kiliendelea baadaye? Walikuwa wakisogelea, walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wakikimbia, wakikimbia nini? Hatupoi, wakiimba hatupoi mpaka afe, mtatua, mtatua. Aya, Kadushi anamuuliza wakili huyo, mlibaini tuliambizana na Baba John tukasema watu wa Chadema wale. Nini kilichokufanya ujue kuwa hao ni watu wa Chadema? Walikuwa wamevaa skafu na sare za Chadema. Nini ulikiona baadaye? Niliona wafuasi mbele yao viongozi wa Chadema. Unaweza kuwatambua? Baadhi naweza kuwatambua. Kina nani? Alikuwa Mbowe, Matiko, John, Halima na Mdee. Unafahamu kama kina nani viongozi wa chama cha Chadema? Wale watu ulisema uliona zogo na uliona wameshika nini na wakasogelea, walichukua muda gani hadi kuwatambua? Kwa sababu walikuwa wanakuja mbele, walivyokuwa wakisogea ndivyo tunawatambua vizuri. Ili kujiridhisha, ulifanyaje kujua hao ni viongozi wa Chadema? Niliwaona kwenye magazeti kuna kwenye TV. Ulikuwa ukiwaona kama kina nani viongozi wa Chadema? Baada ya hapo niliona gari la askari likiwatangazia watawanyike. Kina anasema kina watafanya, anaulizwa tena kina watafanyike nini kifanyike? Nadhani wale walikuwa wameandamana. Na uliona nini zaidi? Walikuwa wameshika vipaza sauti na walikuwa wakikatiza kati yao watu. Hao walikuwa wapi? Wametanda kwenye barabara. Nini kiliendelea? Walikatiza mbele yao na kuwatangazia watu gani? Askari. Nini kilitokea baadaye? Walionekana kuwa hawakubaliani kushindwa, waliwasogelea wale askari. Baada ya hapo nini kiliendelea? Waliwarushia mawe, maji na marungu. Uliwataja baadhi ambao uliwataja kama viongozi, walikuwa wanafanya nini? Nilimwona Freeman Mbowe akiwaamrisha wasogee mbele, na hao viongozi wengine walikuwa wakifanya nini? Wakihamasisha. Nini kilitokea? Askari walipiga mabomu ya machozi. Wakati ulipokuwa umesimama na Baba John, hali ilikuwaje? Watu waliamua kufunga maduka yao. Baada ya askari kupiga hayo mabomu ya machozi, nyie mliamua kufanya nini? Tuliamua kukimbia. Nini kilitokea baadaye? Baada ya kukimbia tukarudi saa 1, mimi nikarudi kazini kwangu, Baba John alienda kwake. Ulikuta hali gani? Barabara ilichafuka, kulikuwa na bendera, kulikuwa na mawe yamebaki. Wewe ulivyorudi kazini nini kiliendelea? Nilibadilisha nguo nikarudi nyumbani. Na kesho nini kilitokea? Tulirudi kazini kama kawaida, tukasimuliana kilichotokea jana na kila mmoja akaendelea kufanya kazi. Kuhusu wewe nini kilitokea? Hakuna kilichotokea. Wewe nini kilitokea? Walikuja askari, walitembelea kwenye frame zote, walikuwa wakipita wanasema wanatafuta ushahidi. Walipofika kwangu nikatoa ushahidi jinsi ilivyotakiwa, wakaniambia niende Oysterbay. Oysterbay wapi? Polisi. Nini kilifuata? Askari walisema watanipigia simu. Viongozi wa Chadema uliwataja kuwa umewaona wako wapi hapa mahakamani? Wale pale, anaonesha mbele kwenye korti ya watuhumiwa, na wengine siwafahamu. Unaona kama kina nani? Viongozi. Viongozi gani? Wa bunge. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo wakili huyo Kadushi alivyokuwa akimuoji maswali huyo shahidi ambaye yeye ni upande wa serikali sasa. Kwa hivyo ushahidi wake anaotoa kuna namna ambavyo pia unaweza ukawaweka katika hali ngumu viongozi hao 9 wa Chadema ambao wanakabiliwa na kesi hiyo ya msingi kabisa. Unaona bwana, kwa hivyo ameweza kutoa ushahidi wake na ndivyo ambavyo ameweza kulumbana na wakili huyo wa serikali Nilikuambia mapema kwamba katika kesi hizi za kisheria unaweza kuwa unaona maswali yanakuwa mengi, alafu mbona maswali mengine hayahusiani, lakini wao ni wataalamu wa sheria, kwa hivyo mara nyingi wanakuwa wanaelewa nini kinatokea, na wanapouliza hivi mtu anaweza akajibu na wao wakapata hapo majibu ya kwamba kweli watu hawa wamehusika ama hawajahusika. Nataka nikutajie viongozi wa Chadema ambao wanakabiliwa na kesi hii, ndugu yangu, kesi hii ambayo ni nzito na tunasubiria maamuzi yake ikiwa inasikilizwa mfululizo. Ni katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ambapo kesi ya uchochezi inayokabiliwa viongozi waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inaendelea. Watuhumiwa katika kesi hiyo ni pamoja na Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, Dr. Vincent Mashinji, katibu mkuu wa Chadema, Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Chadema Zanzibar, John Mnyika, naibu katibu mkuu wa Chadema Bara. Wengine ni Esther Matiko, mbunge wa Tarime Mjini, John Heche, mbunge wa Tarime Vijijini, Esther Bulaya, mbunge wa Bunda Mjini, Halima mbunge wa Bunda Mjini ndio huyo Esther Bulaya, alafu Halima Mdee, mbunge wa Kawe, na Peter Msigwa, mbunge wa Iringa Mjini. Bwana, tuendelee kusikilizia majibu ya kesi hii, bado inaendelea, kwa hivyo mengi tutayajua. Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, nini maoni yako? Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, like na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.